Moja ya goma ambalo Baba Levo aliwakanya sana watoto wa hip hop ni umu.
Kwenye hii roho eh?
Napenda ile hai hai. Afu kama hebu nipe hai hai verse ya kwanza hiyo hapo kwenye hai hai. Kuna sehemu kama anawakanya sana hivi Baba Levo kusema za ukweli. Moja ya brothers wetu ambao kwenye hip hop wako wana uwezo wa kuspeed buzz. Shida ni kwamba tu yani nadhani character ambayo ako nayo sasa hivi inaweza ikamsaidia watu wakaanza kuwa na imani naye tena kwenye hip hop. Sababu hapa katikati hapa kama aliwavurugia mitikasi hivi, yani kwa kuamini katika kwake kwenye muziki wanaona kama mbona mkubwa Baba Levo kama muziki tena tuachane naye adili na michongo mingine.
Kwa nini? Baba Levo namna gani vipi? Sema kwa kutafuta ugali unaweza ukafanya vitu vingi sana, ukawaaminisha baadhi ya watu na wengine ukapoteza imani nao. Big shout out kwake, kipaji kipo na kama hivi akili ndo tunasemaga turudi pale pale watu wa hip hop bana, wao kuingia bungeni kama mbona kama ni easy. Watu wanakuwa na imani sana juu yao. Big shout out kwake. Sasa huyu ni mheshimiwa.
Hivi raundi hii Keisha hajarudi eh?
Yupo.
Kapita viti maalum? Kweli?
Niliona jina lake. Si anaitwa Hadija? Niliona.
Basi ni vyema.
Eti basi ni vyema.
Ni vyema.
Asa Mheshimiwa Clayton Revocatus Chipando jana alikuwa anaapishwa pale, na wakati anajitambulisha akataja na AK yake Baba Levo, mwenyekiti wa kati wa ambaye alikuwa anasimamia uapisho wao, akamkataza kwa kumwambia sikiliza, we Baba Levo sio jina lako tena, anza upya. Sasa zungu sasa hivi sijui tunaelewana eh?
Ambaye ni spika wa bunge.
Ulipitwa na kile ambacho alikifanya mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini Clayton. Hiki hapa kisikilize kwanza.
Mimi Clayton Revocatus Chipando Baba Levo, kwa heshima kubwa naahidi.
Mheshimiwa, Mheshimiwa, soma jina lako sahihi.
Ndio hilo mheshimiwa.
Baba Levo.
Mimi Clayton Revocatus Chipando Baba Levo, kwa heshima kubwa naahidi.
Mheshimiwa, Mheshimiwa, soma jina lako sahihi.
Ndio hilo mheshimiwa.
Baba Levo sio jina lako rasmi.
Okay.
Anza upya kiapo chako.
Mbona unacheka? Unacheka viapo?
No, nimecheka nilivyosema ndo hilo mheshimiwa.
Ndio hilo yeye, yani yeye alikuwa anaamini yuko sahihi.
Ndo hilo mheshimiwa. Which is kweli yote ni ya kwake, lakini sasa kutokana na alivyorudia kutoka
Though nilipenda lakini alivyorudia. Kwa sababu hakutaka maeneo kama yale sio kubishana na watu.
of course.
Kuna sehemu za kubishana na watu mwanze kujifua nini, mtawashiana moto na dea. La kwangu hilo. Lakini sehemu kama ile lazima uwe mtulivu kidogo, ufuate utaratibu.
Mbali na hivyo, ameanza kukuitwa vizuri mheshimiwa. Imagine mtu anakuita mheshimiwa afu ataka kubishana naye kwa sababu gani?
Bwana
Sasa sisi tumemcheki mdau wa burudani, lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya siasa, mshikaji wetu Amani Martin Ziatu atupitishe kidogo kwenye baadhi ya kanuni ambazo inabidi Baba Levo sasa, kwa kuwa tayari ashabadilishwa na kuwa mheshimiwa, inabidi azizingatie pindi anapokuwa bungeni. Tuko na Amani Martin hapa.
Kuonesha kwamba kwa namna yoyote anapuuza maelekezo ya spika au anasababisha vurugu zozote pale bungeni au anafanya kosa ambalo aliwahi kuadhibiwa nalo, yani wewe unarudia tena, sasa wewe kichwa ngumu. Kwa hiyo ni makosa mengi kimsingi ambayo kweli hatuwezi kuyamaliza katika mjadala huu, lakini pia kwa sababu hivi vitu vipo kwenye public domain, mtu anaweza kusoma kwenye tovuti ya bunge, pia itamsaidia akienda kwenye sehemu ya 22 ambayo hiyo inaitwa masharti mengineyo. Hapa ndio ambapo tunazungumza kuhusu lugha ambayo inatumika bungeni, kwa mfano kwamba lugha zinaendeshwa kwa shughuli za bunge zinaendeshwa kwa lugha ya Kiswahili au Kiingereza, na lugha hizo hazitatafsiriwa. Kwa kadri inavyowezekana, mbunge anatakiwa ajitahidi kutochanganya lugha zote mbili. Kama unaongea Kiswahili, ongea Kiswahili. Lakini vile vile kwenye sehemu hii ndipo ambapo inazungumzwa kwa mfano masharti ambayo yanaweza kumfanya mtu apoteze ubunge wake. Ikitokea mbunge ameshindwa kuhudhuria mikutano ya bunge mitatu mfululizo, huyo atakuwa amepoteza ubunge kama atafanya hivyo bila kuwa na idhini au ruhusa ya spika. Lakini pia mbunge ambaye anakosa kuhudhuria nusu ya vikao vya mkutano mmoja atakuwa amefanya kosa na atapewa onyo. Vile vile hiyo sehemu ya 22 ndio inazungumza masuala yanayohusu mavazi, lazima mtu avae kwa staha, na imeelezwa wazi mavazi ambayo mwanaume anatakiwa kuyavaa na mbunge mwanamke anatakiwa kuyavaa.
Bana, uweza mimi leo ndo nimejua kumbe mbunge asipoibuka kwenye vikao vitatu mfululizo bila sababu ya msingi anakuwa amejitoa, yani anakuwa amejivua ubunge wake mwenyewe.
Anavuliwa.
Bana, sikuwahi kujua hiyo.
Ndio iko hivyo, kwa nini usionekane bungeni? Iko hivyo.
Ndo watakuwa ndo maana kumbe waga naonaga wengine wanakuwa wamechoka nini wamelala bungeni.
Sawa, mbona mnacheka?
Sasa hiyo mbona imekuja ghafla?
Mbona mnacheka sasa?
Muulize Dea akacheka nini?
Si kweli? Au nyie hamkuona? Au naonaga peke yangu? Ni kweli lakini kwa sababu wanachoka, kwa sababu kuhudhuria vile vikao kila siku sio swala dogo mjue. Yaani ile kweli ni kazi ya kujitolea. Yaani ile kweli kazi ya kwenda kupambania wananchi. Sio swala dogo ujue.
Uzuri ni kwamba wakati wanaomba hizo ridhaa walikuwa wanajua hizo ratiba. Kwa lazima wakatuwakilishe kile anapotakiwa kwenda kutuwakilisha wabunge. Unajua wanawakilisha wananchi. Wakati mnaomba ridhaa kwetu mlikuwa mnajua kitu gani hasa ambacho mnakwenda kukifanya na mnajua vizuri kabisa kule kuna ratiba zake. Sasa uko zako siku tatu eti usemi uko wapi na utoi sababu, hata sisi wananchi wako ambao tumekupa hiyo ridhaa tutakuelewa.
Kitakulamba. Bana, mmemsikia kabisa Aman Malte that's amezungumzia vitu vingi sana hapo kwenye na maelezo yake.
Yes.
Ikiwemo hiyo ya mbunge asipoibuka kwenye vikao vitatu mfululizo bila sababu ya msingi au kuwa na taarifa au ruhusa, anakuwa amejivua ubunge au vipi? Nadhani tutakuwa tumejua vitu vingine pia ambavyo tulikuwa hatujavijua kuhusu wabunge. Kumbe kwenye kuapa pale pia ni kuna namna inabidi uwe serious.
Hamna kusema maji yameloana pale. Wewe nenda kaseme uone kama hautarudi Iringa.
Ame watanizingatia kidogo.
Utakuzingatia nini?
Nitasema maji yameloa na ahidi ya kwamba nitakuwa mnyenyekevu na mengineo.
Ehe. Mheshimiwa, maji yameloa sio jina lako kamili. Sio jina lako halisi.
Mheshimiwa Lichi Msafi.
Hata Richi Msafi pia haipo. Kule ni Richard.
Kwa hiyo bwana Dea, ukipewa ubunge pale Dodoma pale utaenda kama Mheshimiwa Alex. Hapana, Mheshimiwa Professional DJ Dea ndio imenoga.
Ah wewe.
Mheshimiwa Dea. Mbona Mheshimiwa Dea ndo unyama?
Hamna kitu kaa hiyo. Hakuna kitu. Ah, mheshimiwa inakaa lakini sio jina lake.
Yeah.
Haliko kwenye vyeti. Sawa, on to the next one kwenye ofa ya Planet Bongo East Africa Radio. Jana nimemuona mshikaji wangu kanitumia link. Bestinaso. Asa huku na huku nasoma ile link alonitumia, mbona kama title yake ni Mamuada.
Bestinaso huyu narudi, bora nirudi zangu kijijini.
Ehe, huyu huyu. Mbona sasa hii link ni mama, kwa nini anitumie leo Mamuada leo kweli sasa hivi? Kuifungua ngakuta kweli ameiupload upya ile ngoma. Unaelewa eh? Wakati sisi tukisearch kwenye YouTube channel huko tunaiona kwenye YouTube channel nyingine nyingine ambazo zilikuwa sio za kwake kusema kweli. Sasa hivi amefanikiwa kuiupload Mamuada upya kwenye YouTube channel yake. Sisi tukaona tumcheki kwa sababu ni kilio cha wasanii wengi, like ngoma zao zimewekwa kwenye YouTube channel za watu wengine na hawanufaiki na hizo ngoma, hawajui wafanye nini, lakini pia taratibu za kufuata ili kuhakikisha ngoma zao wanazipata pia hawazijui. Sisi tumemcheki Bestinaso kwanza atuambie kuna hatua zozote kamchukulia yule mchizi ambaye alikuwa ameupload Mamuada miaka hiyo ya nyuma, kama zipo ni zipi?
Kipindi cha nyuma, unajua tulikuwa watu bado hatujaamka kwenye mambo ya YouTube kulipwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kipindi cha nyuma, unajua tulikuwa watu bado hatujaamka kwenye mambo ya YouTube kulipwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunaweka tu video sehemu yoyote, au mtu yoyote anaweza akapandisha tu vyovyote. Kwa hiyo kweli alikuwa na views wengi ndio, na sikuwa na issue naye yoyote, lakini kwangu mimi hao views ambao walikuwepo bado sioni kama ni kitu sana kama ambavyo naona imekuwa ni kitu kizuri kwangu, kwa maana ya kupata wimbo wangu. Ni kama amenitunzia, kwa kama amenitunzia basi ni malipo yake kwa chochote alichokipata riziki yake. Na kikubwa ni kwamba ni wimbo wangu na upandishe kwangu kukaa milele vizazi na vizazi, kitu ambacho kwangu mimi ni thamani zaidi. Kwa ule wimbo kuwepo tu kwangu ni kitu kikubwa. Kwa yule ambaye ameuweka, ni kusema sijui alichokipata tuweze kugawana na nini, hapana. Mimi naona kwangu haistahili, si kitu muhimu kama ambavyo nimeona umuhimu wa kupata wimbo wangu. Hicho tu kitu ambacho mimi naona ni bora.
Bana, mmemsikia
Anakuambia kipindi kile kulikuwa hamna hayo mambo. Kwa hiyo ni kweli views kwenye YouTube channel nyingine ni wengi, lakini kusema tamdai naona kama ni issue ambayo kama haiwezekani hivi.
eh? Mimi nadhani wasio wanasemaga kipindi kile mambo yalikuwa mambo hayo hamna. Waseme wao tu ndio walikuwa hawajui namna ya kufanya.
Kwa sababu akina mzee wa commercial.
Mbona wengine walikuwa wanaweka? Kwa sababu mimi juzi nimetoka na juzi kati nimetoka kuangalia mfano ile nipe mimi. Nimekuta kuna mtu ka upload YouTube kwenye YouTube yake ameupload sasa hivi ina miaka 18. Kwa miaka 18 YouTube ipo available TZ. Sasa yeye anaposema eti miaka ile ilikuwa sio miaka ile, wewe na wenzako ndo mlikuwa hamjui namna ya kutumia.
Ila lakini
Kwa sasa hivi mmerudi upya.
kuna siku ishe kufuatilia au ambao walikuwa wameupload kweli hizo ngoma miaka 18 iliyopita, je, ni Watanzania? Nikaja kugundua Wengi wao hawakuwa wa Tanzania. Somo la YouTube channel huku kwetu lilikuwa limechelewa kuingia, ila kwa majirani zetu Kenya ilikuwa tayari liko kule. Wanapenda ngoma zetu zina bang na nini, lakini wao wanazitumia vipi ngoma zao, ndo wakapata nafasi ya kuzichukua na kuziweka kwenye YouTube channel zao, wanapiga pesa kimpango wao. Sasa still tuko na Best Nasso. Best Nasso nilimsikia akikubaliana na ile kauli ya Diamond Platnumz kwamba hakuna kenge yoyote na nini na nini na nini, ila aliyoisema kule Kigoma, na alikuwepo Best Nasso.
Naye alikubali ni kenge?
Nilimsikia anasema Diamond Platnumz yuko sahihi kusema vile, kwa maana kwamba alikubaliana na ile statement ambayo aliisema kwamba hakuna kenge yoyote ambaye aliweza kumfikia wakati ametoa zile ngoma zake tatu.
Ah.
Sasa mimi nimeona tu tumuulize Rebes, tuko naye, tumuulize like, kwa hiyo na yeye ni miongoni mwa wale kenge alikuwa anawasema Diamond Platnumz? Huyo hapa anafunguka.
Naye ni kenge. Itakuwa kenge ya mwapi ya Mwanza hii sasa.
Unajua, wanaposema kenge ni sijui ni tafsiri tu, tafsiri zetu za kama mtu unaweza ukajiita mnyama, ukajiita mbuzi, ukajiita chui, bado ni kule kule. Kwa kama ni kenge, ni kenge mojawapo, kwa sababu unaposema unashindana na kenge, huwezi kuwa mwanadamu ukashindana na kenge. Maanake ukiwa kenge itabidi ushindane na kenge, ukiwa mwanadamu utashindana na mwanadamu, ukiwa mnyama utashindana na mnyama, ndio hivyo. Kwa hiyo kama kenge basi na yeye ni kenge. Kwa hiyo sisi wote basi tutakuwa ni kenge hivyo hivyo, umeshaona? Kwa hiyo kama ni kenge wote ni kenge. Kwa hiyo mimi nafikiri ni misemo tu hiyo, mimi wala hainiogopeshi kusema eti ametumia lugha fulani kutuzungumzia hivi. Hapana, mimi nachoona amezungumzia kazi. Kwa hiyo kama ni kenge, maanake ametuzungumzia kenge wote, akiwemo na yeye ni kenge, na kwa sasa hivi amekuwa ni kenge mwenye spidi, ameongeza spidi. Kwa hiyo ni makenge wote tunatakiwa tupambane tu, tuzidiane, ionekane nani kenge mwenye spidi kubwa kumzidi mwenzie, mwingine apambane amzidi huyu na huyu hivyo. Kwa hiyo wote kama ni kenge basi ni kenge kwa pamoja.
Kwa kumbe wote ni kenge.
Kama wote ni kenge kwa pamoja.
Wamekubali.
Eti wamekubali, unawasemea. Rayvanny kakataa.
By the way nimeona Rayvanny aliposti, amesema kwamba ameposti show yake by the way ambayo alipandishwa kwenye stage na